Kuna mambo mingi yamezungumziwa nchi hii leo huku na huku, mengine ni ya aibu. I don't want to respond, lakini nataka kusema hivi: viongozi wote wa usalama katika nchi hii ya Kenya, awe Inspector General wa polisi wetu, awe ni viongozi wote wa ngao, tusimame imara, tufanye kazi ile tumepewa ya kufanya, tulinde katiba na tulinde nchi yetu. Do not be intimidated by noise. Let us do what we need to do to support our country. Ni kwa sababu leadership is about restraint and it's also about decency. So I will not say some things I would otherwise say. Lakini na ninajiheshimu na ninaheshimu rais wangu. Unlike some people, I respect my president and I respect the constitution of the country. I cannot sit in the National Security Council and insult the Inspector General in public. Na tunakaa na yeye kwa National Security Council, nimupeleke kwa public, kwa matanga, kutusi yeye kwa matanga, na ni Inspector General wa nchi yetu, na yeye tunakaa na yeye kwa National Security Council, na sijaenda kumuuliza hapo kwa National Security Council ili jambo lilifanyika namna gani, alafu niende kwa matanga kumutusi huko. Because some people have decided to stoop too low to a point of pettiness and desperation, mimi siwezi kuenda hapo. Ninaheshimu katiba. I will work and I will remain restrained. Lakini nataka kuambia wenzangu katika usalama, tufanye kazi ile tunatakiwa kufanya. We have a role to play and we will play it. We will do our part. Ukivunja sheria, even me, I am not above the law. I'm not above the law, hata mimi. Kwa sababu kuna katiba na kuna sheria. Tufuate sheria vile iko. But I will not stoop too low to the extent that some people are stooping. That level of indecency I can't go to. I sit in the National Security Council with the Inspector General of Police. We have one of the best security officers as our Inspector General of Police. Mr. Mutyambai is a great guy. I work with him on a day-to-day basis. We have very solid police officers in the country who work sometimes under very difficult circumstances. Tuwaheshimu na tufanye kazi nao. Because if you slap someone in the open, mahali kila mtu anakuona, do the police need an order from me to arrest you? Wananchi kweli, mtu akipiga mtu hapa hadharani, anahitaji waziri amwambie akamate huyo mtu? Najua kuna aibu ingine tumejiletea hii nchi, saa ingine unashangaa. We have lowered down the standards of leadership even in some offices to incredible levels. How on earth, I never knew in my life I would get to this point. How on earth would you sit in the National Security Council with the Inspector General of Police, then you go to criticize him at funerals? So if people want to stoop to that level of indecency, I will not go there. Let us do what the law requires us to do. Na tujiheshimu, na tuheshimu nchi yetu. Na tujue kwamba hizi kazi tunazozifanya, haya madaraka tumepewa na Mwenyezi Mungu na wananchi wengine, ni ya muda. Tutamaliza hii kazi, wengine watakuja waifanye na wengine waifanye. Kitu ya muhimu ni kwamba we love our country, tupende nchi yetu.